Mtoro TV.
Amma wallahi la ad'uwanna bi thalathin, mimi nitamwombea mambo matatu kwa Mungu. Si ameonewa? Si ameondolewa kwenye madaraka kwa sababu ya mtu ya yule nani, Usama ibn Qatada, si ndio amemfanyia fitna ile? Akaambia ngoja, akaambia Allahumma, Saadi akaanza Allahumma, ewe Allah, pale pale msikitini, na yule bwana alimsingizia yale mambo yuko pale pale. In kana abduka hadha kadhiba, ikiwa mja wako huyu aliyonisingizia ni muongo, kama ni muongo kanisingizia, kama riaa, amesimama kujionyesha watu kwamba anaweza kuongea, wasuma, na anataka umashuhuri. Allah fa'til umrahu, muongezee umri mrefu, wa atil faqrahu, muongezee umaskini, awe maskini, wa aridhhu lilfitan, mpe mitihani kabla hajafa. Mambo matatu. Nini kilichotokea sasa? Huyu Jabir ibn Samura ambaye ni sahaba anasema, wakana baada dhalik, ikawa baada ya hapo yule bwana Usama, yule Usama ibn Qatada, idha suila, manake alianza kupatwa kama na misukosuko, akiulizwa bwana, vipi, mbona hatukuelewi? Asema shaykhun kabirun maftun, bwana mimi mtu mzima lakini nimepata misukosuko. Asabatni da'watu Saadi, dawa ya Saadi imenipiga, imenipata. Qala Abdul Malik ibn Umair al-Dhawi, Abdul Malik ambaye ni msimulizi wa hadithi kutoka kwa huyu sahaba anasema, fa ana, mimi mwenyewe, raaituhu, nimemuona huyu Usama ibn Qatada aliyemsingizia Saada akaombewa ya dua. Baada ya hapo, qad saqata hajibahu ala ainai, zile kopi zile hizi hapa nyuzi za hapa juu zimekuwa ndefu kama nywele, zimekuja zimefunika macho. Min alkibar wa innahu la yata'arradu liljiwar, alikuwa akitembea barabarani anawashikashika wanawake, akipita mwanamke kamshikashika, anakuwa na anawachezea chezea wanawake fi turuq, njiani, fayahmizuhunna, akiwaona wanawake anawapiga kope, oh dada vipi? Dua hiyo. Rawahu al-Bukhari, hadithi fi kitab al-adhan, babu wujubi al-qiraa lil-imam, hadithi 192, 196, 198, wa Muslim fi kitab as-salah, babu al-qiraati fi adh-dhuhr wal-'asr, hadithi ya 453.
Assalamu alaikum. Kidogo
Tutakuja sawa. Hapa tunapata fadhila kwanza, fadlu Sa'd ibn Abi Waqqas, utukufu wa Sa'd ibn Abi Waqqas, wa annahu mustajabu da'wa. Sa'd ibn Abi Waqqas dua yake inapokelewa. Waqad rawa at-Tirmidhi wa Ibn Majah, waqad rawa at-Tirmidhi wa Ibn Hibban wal Hakim an Sa'd. Imam Tirmidhi, hadithi hiyo ipo kwa Tirmidhi na Imam Ibn Hibban, Sahih Ibn Hibban wal Hakim katika Mustadrak, an Sa'd anna an-nabiyya qala, Mtume alimuomba Mwenyezi Mungu kumwombea Sa'd. Allahumma, ewe Allah, istajib li Sa'din idha da'aka, Allah nakuomba, mimi bado nipo hai mtume wako, Sa'di akikuomba dua muitikie. Huyo ni Sa'd ibn Abi Waqqas. Ndugu zangu, athari ya kumsingizia mtu kitu ambacho hana, tumeelewana vizuri? Hatari. Sasa kuna watu wengine hivi sasa wana maradhi ya ajabu ajabu, ima ni watu wa kawaida ama watu wenye vyeo, wana maradhi ambayo hawajui yametoka wapi. Wengine wapo vitandani, wengine wapo ndani, wengine wana maradhi ya ajabu. Yapo mambo waliyofanyia watu. Wallahi, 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 sio mkwara huu. Mtu uliyemdhulumu, uliyemuonea, umemfanyia kibaya, wallahi, hata kama sio Muislamu, hata kama sio Muislamu, hata kama asipokwenda kwa shekhe kabisa, akasema Mungu wangu nimeonewa, Mungu wangu nimeonewa, nimenyang'anywa haki yangu, nimenyang'anywa kiwanja changu, Mungu wangu mafao yangu hawanipi, Mungu wangu kuna mtu nimefukuzwa kazi, sina kosa, hawa waliofanya hivi unawajua, sina uwezo nao, wewe ndio Mungu wao, na kukabidhi, shughulika nao, mwanangu utoboi. Umenielewa?
Utoboi, wallahi hutoboi, hutoboi. Ya Rabbi, huyu ndiye amenifanya ndoa yangu ina utata. Ya Rabbi, mimi ninachukiwa na huyu. Ya Rabbi, mimi huyu. Wallahi, wallahi, utoboi, utoboi. Ndugu zangu, dunia ina nini? Watu ambao walioishi miaka 5,000 ndio ulikuwa umri wao, wako wapi leo? Hawapo. Sawa, hawapo, hawapo. Watu ambao wameishi miaka 3,000 hawapo. Watu wameishi miaka 4,000 hawapo. Leo tunaona kwenye mitandao kuna mama mmoja sijui ni India, sijui ana miaka 250, yani ndio tunaona ajabu. Wako watu wako wapi? Allah amewaondoa, Allah amewaondoa. Sasa unaondoka wewe, kuna watu wamedhulumu watu, anatembea barabarani anafusa kila wakati, kila wakati anatembea anafusa, kila wakati anafusa. Wanakwenda kwa madaktari, madaktari wanasema tumbo liko safi, hana tatizo lolote. Kumbe kuna mtu alimdhulumu, kuna mtu alimfukuza kazi, kuna mtu alimsingizia jambo ambalo hakulifanya. Hatari, hatari ndugu zangu. Kisa cha mwisho malizie tupate adhana. Urwa ibn Zubair radiyallahu anhuma anna Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail, Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail, huyu ni shemeji yake Umar ibn Khattab. Kisa wakati ule, wakati Umar kabla ya kusilimu, huyu Zaid khasamatuhu Urwa bintu Arwa, khasamatuhu Arwa bintu Aus. Huyu Said ibn Zaid aligombezwa, alikwenda kushtakiwa kwa Marwan ibn al-Hakam kama kiongozi, kaambia huyu bana amemdhulumu ardhi yangu, amemdhulumu ardhi yangu. Waddaat annahu akhadha shay'an min ardhiha, akadai kwamba kuna ardhi yake, sehemu ardhi amemnyang'anya, amempokonya, kama tunavyosikia kesi leo, huyu kanyang'anya ardhi yangu, huyu kafanya hivi. Au wengine anambia bana, wewe nenda uendako, unifanyi chochote na ardhi najenga ukuta. My friend, unanyang'anya ardhi, utaishi milele wewe? Utaishi milele? Sasa wakagombana. Faqala Said, Saidi akasema ana kuntu akhudhu min ardhiha shay'an ba'da alladhi sami'tu min rasulillah, mimi nilikuwa nikienda pale katika ardhi yake, kuna baadhi ya matunda nilikuwa nakwenda kuyachukua. Qala madha sami'ta min rasulillah, akaulizwa asema ba'da alladhi sami'tu min rasulillah, baada ya yale niliyosikia kwa mtume. Mtume amesema hivi, sami'tu rasulullah yaqul, mtume amesema man akhadha shibran min al-ardi dhulman, atakaye mnyang'anya mwenzake kipande cha ardhi kiasi cha shubiri, yani ukamdhulumu mwenzako kipande cha shubiri, dhulman, kwa kudhulumu, kwa jeuri, kwa utajiri wako, kwa madaraka yako, kwa umashuhuri wako, kwa ubabe wako. Mtume akasema tuwiqahu ila sab'in ardhin, ataning'inizwa nayo shingoni, atakuwa anadidimizwa nayo mpaka ardhi ya saba. Faqala lahu Marwan, Marwan akamwambia yule mama, akamwambia yule bana Said, akamwambia la as'aluka bayinatan ba'da hadha, baada ya kumetolea hadithi ya mtume basi sikuombe ushahidi. Faqala Said, Saidi akaomba dua. Sasa amesingiziwa, unajua alisemaje? Allahumma, ewe Allah, in kanat kadhibatan, yani in kanat Arwat kadhiba, kama huyu mama ni muongo anadai nimemnyang'anya ardhi yake, faami basaraha, mpofoe macho, pofoa macho, waktulha fi ardhiha, na umuue humo humo katika hiyo ardhi anadai nimempokonya. Qala, tusimame hapa kwa ajili ya adhana.
Raditu billahi rabba.
Said akawa ameomba dua akasema, Allahumma, ewe Allah, in kanat kadhibatan, yani in kanat Arwa kadhiba, ikiwa huyu Arwa ananisingizia kwamba nimemdhulumu ardhi yake, ni muongo na amekuja kushtaki hapa, ni muongo, faami basaraha, pofoa macho yake, waktulha fi ardhiha, na afie katika shamba lake hilo hilo. Sasa Huyu Urwa ibn Zubair anaeleza hichi kisa, anasema fama matat hatta dhahaba basaruha, yule mama hakufa mpaka alipopofuka macho. Wa bainama hiya tamshi fi ardhiha, yule mama siku moja alikuwa anatembea shambani kwake pale ambapo anasema alidhulumiwa. Idh waqa'at fi hufratin, akajikwaa katika shimo, famatat, akawa amefia pale pale ndani ya shimo. Dua ya mambo mawili, kapofoka macho na amefia ndani ya shamba. Rawahu al-Bukhari fi kitabi Badi al-Khalq babu ma jaa fi sab'i ardin, wa rawahu aidan fi kitab al-Madhalim hadithi ya 211, wa Muslim fi kitab al-Musaqat babu tahrimu adh-dhulm wa ghasbu al-ard hadithi 1610. Ndugu zangu, tunapata fundisho kwamba dhulma ni hatari, dhulma ni hatari. Ukija ukimdhulumu mtu, ukamwonea mtu, unamsingizia mtu mpaka, chukua mfano, yani watu wanakuwa wanasingiziana kesi, wengine wanafika pahala wanalishana sumu. Yani makazini ni hatari sana, maofisini ni hatari sana sana, watu wanalishana masumu, wanasingiziana makesi, mwingine anahamishwa, mwingine anatolewa, yani kuna mtu yani basi tu, mwingine anaweza kapeleka document kwamba bosi, unamuona kumbe bana digrii yake bana hii, kumbe yuko hivi na hivi. Haya yanatokea katika maofisi. Mi niwaombe, niwashauri, niwanasihi, niwaelekeze, mnaniona live, wale ambao mnaodhulumu watu, mnaowasingizia watu kesi wasizokuwa nazo, unamlisha mtu sumu, unapeleka taarifa ya uongo, unamchonganisha mtu na mumewe mpaka mume anakuwa anamchukia mke kwa sababu mke mwenzie hampendi. Kumbukeni kwanza mtakufa, halafu mtakufa vifo vibaya, halafu bado moto unawasubiri, kwa sababu huyu uliomfanyia hivi hapa duniani utatoboa, lakini kesho kwa Mungu hutoboi. Kesho kwa Mungu hutoboi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na mambo kama haya. Mwenyezi Mungu atulinde na dhulma. Wale ambao wote Mwenyezi Mungu anawajua wameonewa, wamedhulumiwa, anajua wako wapi, basi Mwenyezi Mungu atajua namna ya kuwanusuru, atajua namna ya kuwanusuru. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na ikitokea imetokea umeonewa, sawa, umeonewa na kweli umeonewa, umesingiziwa jambo ukulifanya, usipate tabu, swali rakaa mbili tu, sawa, swali rakaa mbili. Ya Rabbi, nakuomba, kuna mtu kanifanyia fitna, kama kuna fitna nimefanyiwa, kuna mtu kanyima mafao yangu, bosi kanyima mafao yangu, hataki kutoa. Ya Rabbi, kuna wababe ofisini, kuna watu mabosi sijui wapi huko, ya Rabbi wamenifanyia hivi, sina nguvu nao, na nikisema nipambane nao, ya Rabbi nitaharibikiwa, watanidhuru. Na kuomba ya Rabbi, na kuomba kama walivyonifanyia mimi nadhalilika, na kuomba ya Rabbi na wewe wadhalilishe, alafu mwachie Mungu. La sivyo, piga kitabu hicho Suratul Fil. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Mtu ambaye anajua kaonewa, ni kweli kaonewa, kadhulumiwa, hana pa kukimbilia mahakamani, hana uwezo wa kwenda kupeleka kwa bosi yoyote, hawezi peleka kwa muumba wa mbingu na ardhi, peleka katika mahakama ya mbingu na ardhi, kwa Allah. Mwambie ya Rabbi, nimeonewa, nakwambieni waziwazi, nimeonewa, nimedhulumiwa. Piga Suratul Fil, soma Suratul Fil, sawa, soma Suratul Fil mara 70. Watu wa Kigoma wanasema mara 70 na mara 73. Kila ukifika mara 10 unapiga nia, kila ukifika mara 10 unapiga nia, mpaka utakapokuwa zimebakia zile tatu za mwisho unaweka nia, alafu unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu unamkabidhi.
Kama unaweza ukasubiri baada ya adhana, umetulia baada ya adhana basi, kwa sababu hii Suratul Fil uzoefu wake ni dakika 10, 15. Sasa kwa watu wengine dakika 20, ama unaweza ukasubiri baada ya sala umetulia, sawa. Ama umeamka saa 8 usiku, swali rakaa mbili, swali rakataini sunnatul haja, ama unapiga na ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Pale pale kitandani kwako. Ama amka, piga mswaki, kishapiga mswaki, tawadha, kisha tawadha, sali rakaa mbili, sali rakataini sunnat alhaja lillahi taala. Rakaa ya kwanza alhamdu na sura unaiweza, rakaa ya pili alhamdu na sura unaiweza, kisha unasoma Suratul Fil saa 8 saa 9 usiku, unamwambia Mungu, ya Rabbi, hivi sasa unatoa tangazo, nani mwenye dhiki, nani mwenye shida, nani mwenye madhambi? Ya Rabbi, nina dhiki, nimeonewa. Ya Rabbi, nimedhulumiwa. Ya Rabbi, nimefanyiwa hivi, hao siwawezi. Ya Rabbi, siwawezi, wananiambia wataniroga, wananiambia watanifanyia hivi, uwezo sina, na kukabidhi wewe. Unapiga Suratul Fil. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Ukifika mara 10 unaweka nia, utakwenda mpaka zikibakia 73, zimebakia tatu zile ili kutimia 73, unaleta nia. Lazima umsalie Mtume katika dua sallallahu. Tumeshatoka katika darsa, tumeeleza fadhila ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba omba dua, salie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana jamani? Tuache dhulma, tuache dhulma. Ukimwona mtu humwezi na pahala pa kumshtaki huna, hela ya kupeleka kesi mahakamani huna, usipate tabu, tawadha, maji ya bure msikitini, huombi hela wala nini, nenda katawadhe pale, alafu muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho atakachokujalia, na insha Allah Mungu atakusaidia insha Allah.
Hii ni Mtoro TV.